Wako ongea hata mawili matatu kama wapo.
Yeah.
Aha.
Niwaite Mariam.
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Global TV kwamba nitawaita watoto wake muwaone. Ana mabinti warembo mashallah, wazuri, na wengine wawili bado hawapo, lakini hawa nitamani muwaone na muone ni mwanamke ambaye analea watoto wa kike. Mnavyojua tena watoto wa kike, lakini anapambana na mambo yanaendelea. Nitaenda kuzungumza na mtoto kidogo, mtoto wake Mariam, yeye anajua Kiswahili kidogo na najua utaweza kuelewa nini ambacho namuuliza. Mariam, jambo?
Sijambo, safi sana.
Mambo. Umejisikiaje kwanza kuja Tanzania?
What?
How do you feel to be in Tanzania?
Oh, mimi napenda Tanzania sana. Na chakula ya Tanzania nzuri sana na familia sana. Mimi napenda familia ya Tanzania.
Chakula gani unapenda?
Mimi napenda chips ya mayai na mchuzi ya nyanya. Napenda mishkaki na pilau nzuri sana. Na mandazi pia, vitumbua.
Unajua kupika kidogo chakula cha Tanzania?
Mimi najua kupika pilau, kupika mishkaki, chips.
Nani kakufundisha?
Mama.
Ya, unajisikiaje kuwa na mama wa Kitanzania?
What?
How do you feel to have a Tanzanian mom?
Ah, nzuri sana. Mimi napenda.
Talk loud.
Oh, mimi napenda.
Unampenda mama wa Kitanzania?
If you can express yourself in English better, express yourself in English.
Okay.
Explain how you feel having a Tanzanian mom. Say it in English.
Okay. Because like it's different and I feel good to talk to her in Swahili, in English. Sometimes anacheka kwa sababu najua Kiswahili. Anacheka kabisa. Kwa sababu one time tumekula chakula kwenye shamba. Nilisema kama hivi hivi, mama, unajua utakufa pia. Wote ya dunia watakufa na mimi pia. Na Manda atakufa pia. Amecheka.
Oh, nikaacha kulia nikacheka.
Bas amecheka. Kwanza amelia, kwa alafu amecheka.
Na babu vipi? Ulikuwa unaongeaga naye kwenye simu na nini?
Naongea kwenye WhatsApp. Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye unampenda, mnapendana. Babu na mjukuu anatanianaga sana.
Babu ya.
Na mjukuu ana joke sana.
Oh, babu. I was thinking baba. Mimi napenda Babu Vincent. One time nimeuma kidogo.
No, say it in English.
I was sick and I was lying on the couch like this. He's like, da, maharage za mama yako. Maharage za mama yako bwana.
Aliumwa tumbo sasa akanamwambia mama yako maharage ya mama yako hayo ndio anakuumiza tumbo. Maskini, yeah.
Sijui kwa nini, but he did not like beans. He didn't like them. So it's funny to think about it, but nakumbuka nini nalie.
Pole sana.
Yeah, asante.
Mambo.
Sijambo.
Mzima. Unaitwa nani?
What's your name?
Marlinda.
Be loud, be loud, keep your hand.
Marlinda.
Marita naona yeye anacheka tu. Unaitwa nani?
My name is okay, my name is Marlinda. Marlinda.
Malinda, eh?
Mm-hmm.
Ah, okay. Are you happy to in Tanzania?
Yeah, I'm very happy here.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, okay. Malinda naona ana yeye story zake kubwa ni kucheka. Haya, mwisho samahani kabla tujafunga interview, nimeona kapita baba. Lakini sasa hapo nikachanganya. Ulishaniambia yule baba mliachana, hapa ikoje?
Yeah, tumeachana da, so I don't know. Recently Ayuyu, rafiki yangu Ayuyu, namfahamu toka yeye, in fact ndo aliniinspire mimi nikawa Muislamu. Ayuyu namjua toka Dubai miaka 30, na kwa kuna msichana mwingine tena anaitwa Rahma Buhet. Tumekaa chini tunapiga story, wao wana knowledge sana ya Kiislamu. Nikawahadisia jinsi talaka yangu ilivyokuwa, wananiambia hiyo Linda ilikuwa ni talaka moja, hazijamalizika tatu.
I was like, what? Do you believe? Do you understand? Eh? They are saying that the divorce was not complete. It was only one, and he said, Daddy can marry me again. I'm like, what? I'm so confused right now. I don't know what to do.
Nimeelewa, lakini moyo wako unasema nini?
We haya, moyo wako unasema nini? Umeulizwa na mtoto.
Inatosha au haitoshi?
Yeah. Sasa sijui kusema ukweli, maybe I don't know, maybe because I'm a lioness. Freedom fulani niliyoipata baada ya kupata talaka nimejisikia vizuri kidogo, yani nimejisikia, yani my life changed after I divorced. I became happy, I think. It's like I found myself. I can do things on my own, you know? Yeah, alafu I don't know, maybe sasa hivi kama nikisema nianze kuinvestigate, kuona nianze kuongea na mashehe na yeye tena hiyo akiwepo, maybe even this time I'm in Tanzania, I can do a research nikiwa na shehe na nikiwa na yeye afu na ilivyokuwa, then we can get the answer kama hii talaka ilifanyika au haikufanyika, unaona? Lakini the thing is, I am 50, right? Yes, I'm moving on, and now I see he gives me my freedom. I can come to Tanzania 2 months, 3 months, but maybe because tumedivorce, I don't know. Sasa tukija kuoana tena itakuwa ni ile mambo ya
Shika na wewe yataka.
sasa baada ya kuonja huu freedom huu wa miaka 3 tena ile kushikana itakuwa I don't know what to do. Now Ayuyu amenifanya nianze kuwa confused now. Yeah, lakini at the same time Mwenyezi Mungu namuogopa. At the same time I respect my religion. I have to follow the rules. Nijue talaka imeisha au haijaisha. Number one. Number two, mwanamke ni vizuri ukiwa na uko kwenye himaya ya mwanamume, ingawa dunia siku hizi inasema, "Oh, we are all equal power, we are the same, women, men and women." No, mimi sema kweli waga na believe always mwanamume ni above mwanamke toka enzi za Adamu na Eve. Huyu ni shetani tu anasema we are all equal. I don't think so. Mwanamke ana nguvu yake kubwa kuzaa, kuweka mtoto tumboni na nini na nini, lakini mtu ambaye ana control family ni baba. So with that being said, hamwezi mka control watu wawili. Kwa hiyo for somehow, and then I think of Malinda. Every time when I start thinking of like, it's time for me to get married, Malinda anakosa raha. Yani Malinda unamuona kama analia. Do you understand what I'm saying? Like each time when I start talking about me getting married, getting a husband, you are not supportive. You're always not supportive. You're always thinking of daddy. You're always telling me, daddy is your husband. Daddy is your husband. And I keep telling you, me and daddy is over. And you don't want to believe it. Right? So because of Malinda, I love her so much to make her happy. But anyway, umeniuliza wewe unajisikiaje moyoni?
Mtoto kakuuliza moyo wako unasemaje?
To live ile for my kids, no, I don't want it. I want to live for me.
Yeah.
So I don't know. I don't know. Maybe our chemistry will build again, and then we will love again each other. I will forgive him in my heart, maybe, and then we're going to renew our vows, or maybe I will move on. I'm confused. Move on. Maybe I.
Ha? Unataka move on?
Move on, because in Islam, if you have had no chemistry for 3 months, first you can say, I don't want to be with you. Then you have to be together for 3 months. If within those 3 months there's no chemistry, it's gone.
How about you?
I want them to be together because my father, he treats his daughters very fair, and he gives them clothes and tries his best to make them happy, and he just seems like the right man for mom.
It's just good you and Mariam.
What? Yeah, he did. He did. All of us.
Okay. So you want mom and dad to be together?
Yeah.
Okay. Unasikia yeye Malinda anasema baba na mama anataka wawe wote, na Mariam anasema hapana. Why Mariam, kwa nini?
Kwa sababu mimi napenda baba, lakini najua there's nothing between them. Alafu you just got to move on. You have to close that chapter. You know, you don't, for me, I don't read my chapters backwards. I move on. Yeah.
Unamsikia Mariam?
Yeah, that's very good, you're right, and I will have now to find out with the shares. Kama talaka ndio ilitolewa moja tu, basi itabidi hizo mbili zilizobakia zimaliziwe. Lakini zimeshachukua miaka 3. Hiyo talaka moja ukitoa mtu ni within gap gani inatakiwa hizo zingine mbili zifuatie? Sababu sisi tumekaa miaka 3 kama itoka hiyo talaka moja itoke. Kwa hiyo muda gani mtu anakaa ili ya pili ije, ya tatu ije? Nitamuuliza Ayu tena naona na mashehe. Lakini kutokana na Ayu ainiambia for that reason, yani bado hujaachika.
Mi pia naona kuna kitu ambacho nakiona, naona wewe hauko na mtu na yeye yuko na mtu, alafu kingine mpo wote pamoja, mnakaa nyumba moja, mnasaidiana mambo mbalimbali. Na hisi labda Mungu kuna vitu anataka kuvifanya kwa mbele, tumwachie yeye afanye mpango wake.
Lakini hatukai nyumba moja. Toka nilivyoomba talaka I moved on my own. Sema tu kwa mfano kama nikiwa Tanzania naweza nikamuomba please njoo kae nyumbani kwa muda wa mwezi, miezi miwili ili aangalie hao wawili. Kwa sababu Leila na Malaika they are grown, they are on their own. Sasa hao wawili naweza nikasema please hamia nyumbani kwa muda au at least huo unawacheki, unakuja unaondoka. Yani tuko united kiasi hicho.
Linda, mimi naomba nikushukuru sana kiukweli, interview ilikuwa nzuri, nimefurahi. Watoto wameweza kuzungumza vitu vizuri sana, wako wazi na hawataki kujificha. Yeye Malinda anasema hapana, yeye anataka baba akae na wewe kwa sababu baba anawapenda wote, anawaangalia vizuri, kwa nini umwache? Lakini Mariam anasema mama, unatakiwa move on kwa sababu mmeshakaa muda miaka 3, sidhani kama kuna upendo tena wa kweli. Hicho ndicho ambacho tulitamani mjifunze watu. Ni watoto wawili lakini wana idea tofauti. Kuna mwingine anasema hivi, kuna mwingine anasema hivi. Jamani, mimi naomba nikushukuru sana. Nilisema kwa Linda tunaweza tukakaa mpaka kesho na kesho na story tusimalize. Naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, na naomba usikose kuendelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Leo tumepata exclusive nyingi sana. Nilikuwa na Malinda, nilikuwa na Linda mwenyewe, lakini nilikuwa na Mariam. Wote tumeweza kufanya kipindi kimekuwa kizuri. Shukran.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.